Ila hapo mimi nilikwambia tusikutane, tukioana ndo tukutane. We mbishi, au tukutane sio nini? Haya basi tukutane, tutumie kinga mpenzi wangu. Haya yote umesababisha wewe.
Sasa kwani kuna kitu gani? Hebu niambie.
Mimi mjamzito.
Eh?
Na mimba yako.
Asante sana. Unajua mimi nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na afya yangu, lakini sasa hivi kwa sababu umeniambia una mimba, nimefurahi sana.
Unasema asante kwa upande wako. Hujui mimi babangu yupoje? Au umemsahau mpenzi wangu?
Ninajua kuwa mzee wako mkali na ni kweli anatisha sana hapa kijijini, lakini sasa mimi nitafanyaje? Maji yashamwagika. Sasa sikiliza, mimi hapa niko tayari kwa lolote, lakini kwanza, jambo la kwanza, mimi sitaki kabisa kukupoteza. Sijui kama unanielewa. Sihitaji kukupoteza. Mimi ninachotaka bora kwanza nikajitafute, nijipange, na nitakapopata pesa nitatuma washenga, watakuja. Mimi niko tayari kuoa hata kwa ndoa ya mkeka, lakini mradi kuweza kutimiza masharti ya Mwenyezi Mungu. Basi niende huko mjini nikatafute pesa kwanza. Nikishapata pesa basi mimi nakufuata, na ikiwezekana katika kukufuata nakuja kukuoa kabisa, yaani kabla mambo hayajaharibika ya mjini.
Mjini.
Sasa mbona kasirika tena?
Mjini tena kufanyaje? Au bado ulivyosikia kwamba mimi na mimba hapo ndio ataka unikimbie? Sawa mpenzi wangu, ni jambo la heri, lakini sio kwa mbinu unayotumia wewe. Mimi nataka tuende wote. Sasa utataka uende mjini huko afu mimi unaniachana naye na wewe kiumbe chako.
Swala la kwenda wote haiwezekani. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanamke, hawezi kulala nje, lakini mimi popote pale nalala, iwe store iwe wapi. Kwa hiyo mimi naomba tu wewe ubaki, lakini mimi nitakapokwenda, amini kwamba nitakuja kukuchukua,
Kweli kabisa, unidanganya kweli?
wala sikudanganyi mpenzi wangu.
Sikilizia pale. Sasa muda wote mimi natoa vitu vyangu hapa, naona ile mwanangu kidiaba msongo na nini, nikaona isiyo ile. Kwani shida nini mwanangu? Mbona unawaza sana?
Kwani umefika saa ngapi hapa?
Eh?
Kwani umefika saa ngapi hapa?
Mimi si nipo hapa muda wote. Muda sana nafika hapa natoa vyangu naona. Sasa vipi huyu mwamba tulimfuata hapa yupo?
Unajua mshikaji, yaani ndio niko namsubiria hapa, kisa nimejikuta tu nakuwa na mawazo ya mbali. Mshikaji mpaka sasa hivi hajafika yani.
Sasa sikia mwanangu nikuchane au vipi? Kutokana hapa tunaweza tukauweka bila kujua wala nini kwamba mchizi anafika saa ngapi au vipi? Si kama vipi tutambaye tu. Alafu kama tuangalie kwa wakati mwingine kesho nini tutamtimbia.
Si unajua nauli za kwenda kurudi, naenda kurudi, si unajua zina kosti sana.
Kwa sababu hatujui akija usiku sana itakuwa vipi sasa.
Basi poa, hilo nalo neno.
Hapo nilikuwa nina pepa mwanangu siioni. Pepa yangu mwanangu tena.
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inawauma, na mama anaumwa dawa hajanywa. Kinachoniumiza na kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha ziri sijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina, yatapita tu. Baby, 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 hey, hey.
Wala nichoma, niombe nipate chalali. Usilie mama, yatapita, usijali, rizika na chochote nikipatacho.
Angalia karata yako kwa makini, au sio? Angalia karata yako kwa makini. Tupu na tupu usiweke. Tupu na tupu usiweke.
Ndio.
Imebaki hapa. Haya, nachanganya. Tupu na tupu usiweke. Tupu na tupu. Tupu na tupu. Haya. Angalia bahati yako, angalia bahati yako.
Mimi bahati yangu hii hapa.
Baba baridi, baridi, baridi.
Ya kwangu hii hapa.
Baridi, baridi, baridi. Baridi, baridi. Tupu na tupu.
Aya.
Twende. Tupu na tupu usiweke. Tupu na tupu usiweke, au vipi? Tunaendelea. Haya, nachanganya. Angalia karata yako kwa makini. Baridi, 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 baridi. Baridi.
Inaeka hiyo.
Baridi, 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 baridi. Ewa.
Hivi
Niambie.
Shu, nikuulize swali. Hivi wewe kabila gani?
Mimi kabila langu ni kama la mama yangu. Cheza.
Kabila yako ni kama la mama yako. Kwani baba yako ni kabila gani?
Mimi sijui kabila la baba yangu na wala baba yangu hata simfahamu.
Kwa hiyo unataka uniambie baba anaishi na mama yako hapa sio babako?
Hapana, sio baba yangu. Sema kila anayekuja hapa mimi natambulishwa ndo baba yangu.
Unayosema anatoka moyoni?
Eh. Cheza karata.
Aisee. Kwa hiyo kila anayekuja unatambulishwa.
Kila anayekuja natambulishwa ndo baba. Kwa hiyo sijamjua baba yangu mzazi ni yupi kiufupi.
Lakini sana muda mrefu akiwa na mama yako.
Huyu mwenyewe aliyopo namvutia tuvutia tu siku. Sidhani kama atakaa sana, kwa maana mama yangu hata hakai na wanaume.
Aisee.
Haya.
Oya babu, unasikia nini? Unajua vipi mwanangu? Kutokana na nini haya maisha kukaa tunamsubiria kilenga mpaka yeye acheke, si tutubu kwake. Mimi naona sio. Yaani kukaa hadi kilenga amue afu sisi ndo ile sio kweli, afu muziki wenyewe sio chini ya 60, mimi naweza kuruka nao.
Shoga yangu huku kwenu.
Umefanyaje shoga yangu?
Yaani kuna vitu vingine unavipata, vitu vingine ni vinasumbua.
Kama kipi kinachosumbua?
Shoga yangu maji, kwenu maji yanasumbua hatari.
Shoga yangu hujajua. Yaani huku kwetu wenzako, maji yakitoka siku tatu, yanakatika siku tatu. Cha umuhimu unatakiwa una vyombo vya kutosha, wala uhangaiki.
Sasa vyombo vya kutosha na sisi wengine tunaoanza maisha tutavipata wapi?
Hapo utavipata tu shoga yangu, mbona? Hata usijali.
Lakini uzuri niko na mwenyeji hapa shoga yangu. Sitanipa majaba mawili matatu.
Mimi tena usijali, off kwako tu.
Na ndio maana nimeona umetengeneza kijiwe chako.
Au vipi? Kutokana mimi mwenyewe simenia.
Sababu nilikuwa niko kwa mbali kidogo nikakuwa na
Hai. Ndio iko hivyo mwanangu, kutokana na nini? Masuala ya kukaa tunatubu kwa kilenga sio kweli.
Shoga yangu mimi niko ndani, umeona?
Haya masi tupo. Chefu. Sasa aondoke. Akakae sehemu yenye maji huko ya kutilika mpaka yamshinde mwenyewe. Shida ya maji mtu yuko hapa hapa.
Shoga yangu nimesahau simu.
Ah, simu hii hapa. Ah. Mwenye tumeshajizoelea. Aka.
Swala ya kutubu kwa kilenga.
Yaani wewe unale. Halo.
Halo, Seglan. Habari ya saizi?
Salama.
Nimekupigia sasa hivi kwa sababu nyumbani mimi sina amani. Wazazi wangu washaishtukia hii issue.
Ha. Ina maana wamebumbuluka?
Ndio, wamegundua kuwa na mimba. Sasa hivi wameniambia nitoe au niondoke. Sasa mimi hapa sielewi nafanyaje sasa.
We. Sasa ukawaambiaje?
Na mimi nikawajibu kwamba siwezi kutoa kwa sababu nikitoa nitakuwa namkosea Mungu.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Yaani swala la kutoa hapana.
Kuja basi mimi nije huko, hata kama maisha magumu tutatafuta pamoja mume wangu.
Sasa mpenzi wangu, kuja mjini huko singoja kwanza nijitafute. Subiri kwanza nijitafute, alafu mimi baada ya kuwa sawa basi mimi nitakutumia hiyo pesa.
Kama imeshindikana basi nitumie hela mume wangu nianze kliniki.
Kwa nataka kwanza kliniki. Umekuwa sasa hivi. Basi sawa. Haya, bye. Ndugu yangu. Mambo makubwa.
Wamekunyongea waya.
Sasa unajua nini? Hapa sasa hivi ngoja kwanza nikapige pige mishe. Unajua tena pale kaushi wamefunga. Kwa hiyo ngoja nikaangalie issue zingine. Naona wewe tayari hapo unapata. Ushatega chimbo hapa.
Mimi hapa fresh, sema ndio hivyo tu nini wakija wale wakuda nini mimi nakimbizana nao tu.
Unajua nini zile vijana wa mjini nimeshajipanga tayari.
Wewe sema nini kwa sababu nimeona hicho kitinginingilie na nini kutokana na yule mpede kakushanyongea waya. Unaweza ukaingia tu chimbo ukaangalia nini cha kufanya. Mimi bado niko hapa na nasikilizia.
Basi poa. Baadaye.
Hizi hapa. Baridi.
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika. Na kichwa kinaniuma, pesa mfuko.
Mr. Rego.
Na kwa nini unaniita Rego? Kwa nini usiniite baba? Hata kama mimi sio baba yako, kwa nini usiniite baba? Eh?
Naelewa kuwa wewe sio baba yangu. Lakini sijaona umuhimu sana wa kukuita baba. Unajua nimekuita hapa na maongezi na wewe.
Niambie, niambie.
Kuna kitu kinanisumbua sana kwenye moyo wangu. Na pia samahani sana kama nitakuwa nimekuvunjia heshima kukuambia hili. Lakini naomba nitakapokuambia usiende kumweleza mama yangu.
Kama jambo lenyewe ni la kimsingi, lina maana, kwa nini nimwambie mama yako? Hebu zungumza, hebu zungumza tu, wala usio na wasiwasi. Zungumza.
Mr. Rego.
Zuu, umeniita, nimesikia wito.
Ndio nimekuita. Unajua kama Shua anaumwa?
Shua anaumwa?
Shua anaumwa, una habari?
Hapana.
Amenituma nje nikwambie kama anaumwa.
Mimi sijui kama Shua anaumwa, na Shua nimeongea naye asubuhi.
Anaumwa Shua. Wewe sikia nikwambie Montana. Hivyo Shua unamweza kweli?
Na
Unajua mimi ni binti
Ndio.
na pia nina hisia.
Eh? Eh? Kwa hiyo hicho ndicho ulichotaka kuniambia? Sikiliza binti, kama ukiendelea na hivyo vijitabia vyako, hakika nitamwambia mama yako. Hapana. Usirudie tena. Sawa eh? Usirudie tena.
Kaiser Records. Topaz.
Tunaendana ndio.
Unamweza kabisa Shu?
Eh, namweza.
Hivi hujui kama Shu kila siku anaumwa?
Mimi sifahamu hayo mama.
Shu kila siku anaumwa. Kwanza Shu achana naye, niangalie mimi kwanza. Mtoto nalipa. Mimi na Shu tunafanana.
Wewe kidudu mtu, nisikilize. Na kwa hiyo unaendelea kunifuatilia kila siku. Sasa ukiendelea kunifuatafuata kila siku, yaani unapoendelea mimi napaona. Sasa ukiendelea kunifuatilia kila siku nifuatilia, nitamwambia shoga yako.
Shu. Njoo mwanangu. Mama huyo. Niambie mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, pole na kazi.
Asante za utokako.
Safi, mmeshindaje hapa?
Unavyoniona mwanangu hapa ndo namalizia malizia kuosha vyombo.
Pole.
Asante.
Haya mama, mimi niko ndani.
Haya sawa, mimi namalizia hapa kuosha.
Haya. Haya, poa.
Haya.
Shemeji, kumbe bado upo?
Ah, mimi sikuondoka, nipo.
Najua ushaenda kwenye shughuli zako.
Unataka nini wewe? Ungelikuta niko uchi.
Samahani, kwani kuna haja ya kugonga hodi? Na kati hiki ni chumba chetu sote.
Kama hata kama unalaga hapo, wewe unalaga hapo chini.
Mwenyewe nalala hapa hapa.
Na ulipokuja ungeishia tu hapo hapo chini. Sasa unakuja mamako akikuta hapa inakuwaje?
Sasa nalala chini, kwani wewe kulala chini na hapa juu kuna utofauti gani? Chumba ndo kile kile.
Inatakiwa hapa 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 akae mama yako, sio wewe. Sasa wewe unakuwa hapa kwa sababu gani?
Sina mipaka kwenye vitu vya mama yangu. Ni kitanda cha mama yangu, naruhusiwa kulala, naruhusiwa kukaa pia.
Wewe vipi wewe? Hebu ondoka. Ondoka kabla hujatia matatizo hapa. Ondoka, ondoka.
Alafu kitu kingine nimeona ulichotaka kufanya na yule Datu.
Yule dada mimi nilikuwa kufanya naye kitu gani? Tuli? Wewe Tuli, mimi nitakufanya naye nini?
Ndio. Iko iko nilichokuwa nataka kukifanya. Kwa hiyo na mimi nahitaji hivyo. Unifanyie kama ulichokuwa unataka kufanya kwa Datu.
Mimi nilikuwa nasalimiana naye. Yule mimi nilikuwa nasalimiana naye. Nimetoka zangu nje hapa na nataka kuingia ndani, kumbe bado upo, nikamwambia mimi nipo. Ndio ukawa umetokea. Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya kitu gani?
Ndio mnasalimiana vile mnacheka cheka. Salamu gani za kucheka cheka? Na ukikataa namwambia mama.
Nini? Hebu acha masiara bwana.
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Topaz.
Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inauma, na mama Zana kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha zirisijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina, yatapita tu. Baby, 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 hey, hey, yatapita tu, usije niacha hasira, yatapita tu.